Tiketi tayari zimekwisha kuuzwa kwa mashabiki wa Al Hilal Tripoli, na tayari nguvu kubwa ni kuelekea katika mchezo huo ambao unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ya weekend hii. Lakini pia vile vile kuna miongoni mwa taarifa ambazo mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba ambao wako njiani wamepewa taarifa ya kwamba tiketi zimekwisha kuuzwa na hivyo hakutokuwa na shabiki yoyote wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye atakayeweza kufika na kuuona mchezo huo kwa yeyote atakayekuwa akitokea katika ardhi ya huko Tanzania.
Hii labda inasababishwa na nini? Labda hawa wa Libya kuweza kuwazuia Watanzania kwenda kutazama huo mchezo, ni moja ya fitina ama ni game mind wanafanyiwa klabu ya Simba?
I thought it's a game mind approach. Unajua, unapokwenda kucheza kwenye tournament kama hizi, lakini si tournament peke yake, ni tournament kubwa za CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Ni lazima uwe na mbinu ambayo mbadala ambayo inaweza ikakusaidia kuhakikisha unafanya vizuri katika michuano hii. So mimi kwa upande wangu nahisi hii ni game mind ambayo Simba amefanyiwa kuelekea katika mchezo, lakini yote 9 10, Simba wasiliangalie hili ambalo wamelifanyiwa, lakini wanabidi tu wahakikishe wanakuja katika ardhi ya Libya, wanaondoka walau na alama ambayo itakwenda kuwasaidia ukiwa katika mchezo wa marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Taarifa za awali, mara kwanza uongozi wa Al Ahli Tripoli wameweza kuiandikia barua CAF kwa maana kwamba waweze kuruhusiwa kuingiza mashabiki katika mchezo huo, na CAF wameweza kulikubali hilo na kuwaruhusu Al Ahli Tripoli kuweza kuwaruhusu mashabiki wao waende kutazama huo mchezo. Hizi taarifa zimetufikia sisi huku wa Tanzania. Hebu wahakikishie mchezo huu kutakuwepo na mashabiki wa Tripoli au zile taarifa za awali CAF kuwafungia Al Ahli Tripoli kuto kuwaruhusu mashabiki kwenda kutazama huo mchezo?
Ndio maana nikarejea tena nikakwambia ndugu kutokea BM the journalist, nilikuja na nikakwambia mara ya kwanza Ahli Tripoli katika mchezo huu ambao unaenda kutarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumapili katika uwanja wa Sintoneta, haikupaswa kuingiza mshabiki hata mmoja, lakini Ahli Tripoli wakaandika na kuandika barua na kwenda kuwaomba CAF ya kwamba wanawaomba walau waweze kuingiza nusu ya mashabiki wa uwanja wa Sant'Enepesi ambao huko hapa nchini Libya. Na ikumbuke ya kwamba uwanja huu unachukua zaidi ya mashabiki 75,000 ambao ndio wako responsible kwa ajili ya uwanja huu wa Sant'Enepesi ambao huko hapa nchini Libya. Lakini yote 9 10, shirikisho la mpira wa miguu CAF, nikiwa namaanisha huko, wakawaruhusu Tripoli kuweza kufanya kile ambacho wanachokitaka katika ardhi yao ya nchini Libya, na tayari tiketi zote sold out, kwa maana ya kwamba katika siku ambayo Simba atakwenda kucheza dhidi ya Tripoli, basi uwanja wote utakuwa umejaa. Lakini maswali mengi yamekuwa watu wakijiuliza, kwa nini mashabiki wa Simba hawajapewa nafasi ya kupata tiketi za kuingia uwanjani? Wao wanachokidai wako na special order kwa ajili ya management nzima ya Simba, watu wasiopungua 50 kuelekea katika mchezo huo. So for me, nadhani Simba waliangalie hili and then just waende kuicheza kama ni game approach kwao, ili waweze kuhakikisha wanaondoka na alama katika uwanja wa Libya Sant'Elpidio uliokuwepo hapa, lakini pia vile vile wanakwenda kumaliza mechi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao Simba ndio watakao kwenda kuwa wenyeji na kufanya marudio katika mchezo huo.
Hii kitaalam zaidi Simba haitawaathiri chochote kwa kuto kuwepo hata Mtanzania mmoja kwenye mchezo huo kutokana na ukubwa wao klabu ya Simba?
I don't know how can I talk it, lakini unajua Simba tayari ni timu kubwa, eh? Yani when you talk about the Simba, it's a giant team from Tanzania. Is it? And then when you talk about the Simba, it's I don't know how can I put it, lakini kikubwa mimi ninachokiamini, kadri unavyozidi kuizungumzia Simba, unaizungumzia timu yenye mapana yake. Imeshavuka vuka vuka kwenye hizo level za kufanyiwa figisu za namna hiyo, lakini Tripoli hawana ubavu.
Wa kumzidi Simba kuwa giant katika mazingira hayo. Nenda kamwangalie for the several 4 years Simba anashiriki tournament za CAF Champions League. Huwezi kumkuta mnyama Simba anapokuwa katika mawindo yake, si katika uwanja wa Benjamin Mkapa wala anapokuwa katika uwanja wa ugenini. Japo utamfunga, lakini kazi utaiona, shughuli utaiona. Lakini ndio maana nasema nenda kaangalia wakati for the first day ambayo Simba anatoka kwenye zile tournament za CAF Champions League anakwenda kushiriki, anapigwa 5 na AS Vita, anafungwa 5 na Ahly. Kuna kitu ambacho Simba the next season alijifunza kutoka kwenye hivi vilabu. Umeona, wakati anafungwa 5 dhidi ya AS Vita, anafungwa tena 5 the next season Simba huyo huyo anakwenda kwenye tournament za CAF Champions League, anaenda kumfunga JS Saoura nyumbani kwake na ugenini, kama unakumbuka. Umeelewa? Hii ndio Simba anakwenda kuifunga AS Vita. Umeelewa? Sasa tunapokuja kuizungumzia Simba, mimi nadhani Simba ameshakwisha kupita kwenye vigingi vingi vya michuano ya kimataifa. Hii anayofanyiwa ni kama tena hususan katika timu ndogo kama Tripoli. Brother, guys Tanzania, Simba ameshafanyiwa figisu nyingi na Raja Casablanca. Simba ameshafanyiwa figisu nyingi na Wydad Athletic Club, kama unakumbuka katika mchezo wao Wydad anakwenda kupata goli jioni katika uwanja wa Fekenoa pale nchini Morocco. Nenda kamkaangalie Simba the same, kashakutana na vijingi anapokwenda kupewa dhidi Al Ahly. Wanakwenda katika michuano ya AFL, wanatoka sare ya bao 1-1, sare nyingine ya kwa Mkapa inamfanya Simba aondoke kwenye total aggregate ya magoli ya kufungwa nyumbani na ugenini. Brother, Simba amevuka katika hivi vitu, Simba amevuka kwenye vigingi vingi. No doubt. Yani hiki wanachokifanya Tripoli ni wadogo na ni wachanga sana.
Sawa, wewe hupo huko nchini Libya, unaweza ukawaambia klabu ya Simba tahadhari gani ambayo wanatakiwa kuifanya wakiwa safarini na kufika hapo nchini Libya?
Cha kwanza waje na vyakula vyao binafsi. Yaani hiko ndio kitu ambacho kikubwa ambacho tunaweza tukawaambia. Waje na vyakula vyao binafsi. That's number one. Lakini number two pia vile vile wasimwamini kila mtu atakayekwenda kuwapokea. Wametega mitego mingi sana Tripoli, wao pia wakiamini timu wanaokwenda kukutana nayo ni timu kubwa na ni timu giant katika tournament za CAF, nikiwa namaanisha CAF Champions League and CAF Confederation Cup. Wao wenyewe pia wanajua huko waliko, wanaelewa vikali Simba anapokuwa mawindoni ni kitu gani huwa anafanya. Lakini kingine ambacho ninachoweza kukizungumza kuhusiana na hili ni wakati Simba anakwenda kwenye hizi tournaments, brother, isiyo masiala. Wakati unapokwenda kupambana, Simba inabidi ivuje jasho na damu, ipambane, kisha inakwenda kuwapa furaha mashabiki wa Simba Sports Club. Hiki ndicho kitu kikubwa ambacho mimi kwangu ninakiamini ambacho Simba wanaweza kwenda kukifanya, na sio kukifanya tu peke yake, wana uwezo wa kwenda kuipambania bendera ya Tanzania na wanaweza kwenda kuipambania logo ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuhakikisha basi mashabiki wake wanafurahi na kuenjoy ndani ya siku hiyo.
Hebu tuzungumzie mitaa ya hapo Libya kuelekea katika mchezo huu, labda wakazi na wananchi wa maeneo hayo nchini hapo Libya wanauzungumziaje au klabu ya Simba wanaizungumzia katika upana upi?
No, yani hakuna mtu ambaye utakayekaa chini utakayemuuliza kuhusiana na issue ya Simba asiweze kukwambia. Everyone anajua ya kwamba wanakwenda kukutana na timu ya namna gani, wanajua ya kwamba ni namna gani ambavyo wanahitaji kwenda. Lakini yote kwa yote 9-10 nimeona mashabiki wengi wa Tripoli wakihamasishana kuelekea katika mchezo huu. Ni kitu ambacho nimevutiwa nacho kuona na timu kama hizi kutokea ukanda huu wa Afrika Magharibi na zenyewe zinajaribu kujipapatua kuhakikisha basi wanatengeneza legendary struggles ambayo itakwenda kuwafanya Simba pengine wakashtuke. Lakini nikwambie kitu kimoja na nikukumbushe kama unakumbuka kutokea Tanzania. Wakati Simba akienda kucheza mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, Simba anapoteza katika uwanja wa Mohamed wa tano. I don't know if mnakumbuka Watanzania wengi. Mnyama Simba alikutana na pressure kubwa, alikutana na temper high rate ya hali ya juu kweli kweli, ambayo ilimfanya mpaka Simba kwenda kupoteza mchezo wa bao moja. Ikumbuke ya kwamba katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba alipata goli moja, lakini pia vile vile wakati anaenda kurudiana katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba pia vile vile akaenda kuruhusu goli moja.
Wakaenda kutolewa katika mikwaju ya penalty. Nitakukumbusha tena the same katika kombe hili hili la shirikisho. Simba wakati wanacheza dhidi ya Orlando Pirates, wakati wako Tanzania wanashinda dhidi ya Orlando Pirates goli 1-0, bao pekee likifungwa na Shomari Kapombe. Wanaporudi katika ardhi ya South Africa, Simba uwanja ulikuwa full house wa South Africa, mashabiki walikwenda kuisupport Orlando Pirates, lakini li hali walikutana na dhahama kubwa kutokea kwa Simba. Lakini kitu kingine ambacho niwaaminishe mashabiki wengi wa Simba ni hili hapa. Wapinzani wakubwa wa Al Tripoli wamezungumza na wenyewe wamekiri kuisapoti Simba kuelekea katika mchezo huu. Hawataki kuiona Tripoli ikifuzu katika hatua ya makundi.
Hii labda inachagizwa na nini? Labda wapinzani wa Tripoli ilitakiwa wawe sambamba na Tripoli kwa ajili ya kitaifa zaidi. Wao kwa nini wanaenda kuisupport klabu ya Simba ili hali wao ni wa Libya?
Brother, wherever you go, hata mpinzani wako hawezi kukuombea mema. Umeelewa bro, eh? Yaani hata mpinzani wako pia hawezi kukuombea mema. No matter kufanya vizuri kwa namna gani, kwa sababu anajua kadri unavyozidi kusonga mbele wewe ndivyo unapokuja kumtania ama unapokuja kuleta zahama nyingine kwa upande wake. Nitakupa mifano. Ukirejea katika soka la Tanzania, Simba na Yanga. Simba hawezi kupenda kumuona Yanga akiendelea kusonga mbele, na wala Yanga hawezi kupenda kumuona Simba akiendelea kusonga mbele. Chukua hii nakwambia. Mashabiki wengi wa Simba hata kama watacheza Yanga na timu gani, watakwenda kuisupport timu pinzani inayocheza na Young Africans. Mashabiki wengi wa Yanga, no matter what, watakapoiona Simba wanacheza na timu pinzani, watakwenda kuisupport timu pinzani, wataiacha Simba. Huu ni utani tu kwenye football, brother.
Sawa, neno la mwisho, Simba unaiona itapata matokeo katika ardhi hiyo ya Libya?
Kama watapambana na kujituma, matokeo wanaweza kuyapata, kwa sababu kama ni support ya mashabiki tayari huku wapinzani wa Ahli Tripoli Libya wenyewe wamekiri kwamba wako tayari kwa ajili ya kuwasapoti klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mimi nachokifikiri kwa upande wangu, tangu nimefika huku ni Simba tu wenyewe waamue sasa ya kwamba wanaenda kuonesha jihadi kubwa, wanaenda kuonesha mapambano ya makubwa, lakini yote 9-10 wanakwenda kuonesha uwezo mkubwa kiwanjani kuhakikisha wanaondoka na alama zingine ama alama yoyote ile katika uwanja wa Libya. Lakini kuhusu masuala ya mashabiki, wao Simba waje, mashabiki wapo huku huku, watawakuta huku.
Sawa, tunashukuru sana kutoka hapo nchini Libya kuelekea katika mchezo huo wa shirikisho barani Afrika, mchezo ambao unaenda kupigwa Septemba 15 katika ardhi hiyo ya Libya. Tunashukuru sana kutoka hapo nchini Libya.
Asante sana, na wewe pia nakushukuru waziri kwa kufikisha taarifa Tanzania kwamba Simba iko sehemu salama na tunahakikisha tunazipa taarifa nyingi ambazo zitakazokuwa zikijiri kutokea hapa hapa nchini Libya.
Sawa, huyo ni chambuzi kutoka pale nchini Libya akijaribu kutudadavulia kile ambacho kinachoendelea pale. Amezungumza mengi kuhusiana kuelekea katika mchezo huo. Mashabiki ama Watanzania wanaoishi pale nchini Libya wao wamezuiliwa kuingia katika